Mbona unifanye fala? Mbona unifanye fala? Mi ni fala? Kumaanisha mi ni mjinga.
Hivyo babe.
Eh? Mi nakuacha uende kazi, alafu inafika mahali unaenda kulala na wanawake kama unajiuza.
Babe,
Ushakuwa wanaume wa kujiuza, nianze kujua mapema.
Isifike hapo.
Isifike wapi? Ishafika na hata ninaona ishaharibika kabisa. Juu sioni nikirudi nyuma. Hii ni kazi gani hii unanifanyisha?
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa. Excuse, just a minute, ni aje?
Eh, eh, poa poa.
Uko poa?
Eh, labda wewe.
Mi pia mi niko poa. Naitwa Thompson, mi ni content creator.
Okay.
Nilikuwa nimekuja mtaa kuangalia, kuchukua the survey, at least kujua venye security iko huku nini nini, kuangalia pia tunyumba.
Sa sa juu niko na haraka, niko nazindikisha niende kazi.
Oh,
Kama you won't take much of my time ama.
haina shida, hata sita take much of your time. Ningependa tu mnipe tu your time kidogo, tukienda sana dakika 5 if you don't mind.
Okay.
Yeah, so mnakaa hii area?
Eh,
Hii mtaa iko namna gani?
iko fiti. Sioni mbaya, sioni mambo mbaya inaendelea.
Okay. Okay.
So,
Okay, na survey yenu ni kuhusu nini unajua nini?
Oh, so by the good question. By the way, we are recording. Msikuwe na wasiwasi. Sasa naweza weka hii mic hapo hivyo ndio naweza weka mic at least tuongee tu dakika 5 tu.
okay.
Kama ni kitu nini, si mbaya.
Yeah, actually haiwezi kuwa kitu mbaya na tuna record. Mimi naitwa Pastor Show.
Uko sawa babe? Uko sawa babe?
Sawa, sasa kama ni kazi.
Okay. Actually huwa bado tuna compensate.
Mhm.
Yeah, huwa tuna compensate 30,000.
Okay.
Yeah.
So,
Oh, so come tu hapa hivi tusonge hapa tusimame tu hapa. Hapa tuko aje mkubwa? Tuko sawa? So mimi naitwa Thompson venye niliwaambia.
Mhm.
Mimi naitwa nani? Sipendi niwajue majina.
Mimi naitwa Kim, mtu wangu hapa.
Naitwa Sharon.
Sharon.
Yeah, wife wake.
Okay. Mmedate for how long? Ama this is dating ama marriage?
Mahali.
Marriage.
Marriage for how long?
Yeah. 5 years.
5 good years.
Yeah.
Ah, what the challenges zenye mnaweza kuwa mmeona kwa hii marriage, unaweza sema?
You know, in marriage, mi kenye naweza sema marriage zote zikuanga na challenge, but ina depend na the way you take your challenge. Kama almost inakuanga ukipata kuna argument, kuna venye unafaa kama mwanaume unafaa kureact na kenye umepata, kama ni mwanamke amekukosea. 'Cause at the moment mnaoana, we si brother yake na we si sister yako, and maybe characters zangu haziwezi kuwa the same na zake. Sasa ni lazima mkuwe kila mtu afanye nini, accept nini na akuwe ready kucorrectiwa. Yeah, that is how.
Wow. By the way, you have a good wife.
Mhm.
Nasikia kona ulifanyaje bro ndio umpate? You see, it's not easy.
Ni hivi tu, tulipatana tu kwa hizi hustle hustle. Kapata ni msee anajituma pia mimi nikapata ni mimi hard working pia mimi. I think hapo that's where it started.
Umeniambia ulikuwa unaenda kazi.
Mm.
Oh,
Nilikuwa namsindikiza, nilikuwa naenda night shift.
on night shift.
Mm.
Oh, anafanya night shift.
Yeah.
Ah, usikiangi lonely usiku?
You know, kwa hii maisha ukipata mwanaume anaenda kazi na anajituma, unafaa kuaccept hata kama ni hiyo kazi ni ya saa ngapi, ama hata pengine hata anaweza pata ya place mbali, lakini saa ukiangalia rent iko hapa ni utamkataza au huwezi, 'cause uko hadi na mtoi, unaona, lazima accept.
Yeah.
So ni wewe to trust. Kwa watu, kwa marriage, kwa couples, what matters is trust. Sa kama trust iko, then everything is okay.
Okay.
Yeah.
Unajua mi naonanga wakisema Mtu anaenda kazi usiku, anaacha mwanamke baridi na mpiga. Wewe huwa baridi hiyo baridi uisikie.
Naisikia, but due to the situation ama nini, lazima ajitume kama mwanaume. Juu akikaa chini, still hiyo baridi sasa itatukula kama tuko njaa.
Okay.
So unaona hiyo baridi, wacha tu nikule, alafu asubuhi atakuja kunifunikia. Yeah.
Nikipatana ndamshughulikia.
Okay. Huwa anakuserve conjugal rights zako.
Eh, in fact, bwanangu.
Eh? Huwa
I have my own ways za kudeal na yeye. Okay.
Which advice can you give the men outside here ya kukaa waingie kwa ndoa wakae na kukaa vizuri kwa ndoa na kutunza ndoa?
Inabidi tu, unajua mapenzi ni mapenzi, lakini kaa kuna kakitu bado hai make sense, unaona? Hata bibi yako atakufurahia vizuri. So watu tu wajitume huko nje, watu wanajituma vizuri, kuja na kichele home, unalisha mama yako hapa vizuri, unamshughulikia kila kitu, huwezi complain.
So unamaanisha mapenzi bila pesa sio mapenzi.
Bila pesa, it doesn't make sense.
Is it true?
Yeah, in some situation watu wanasemanga ati mapenzi, umejua
Tusiseme watu, according to you.
according to me, mimi naweza sema okay, kusema ati bila pesa nitakuwa nadanganya. Juu tuko Nairobi, tunaishi kwa nyumba ya mtu, kumaanisha anafaa kutoka aende atafute ndio tufanye nini, tulipe rent. Aya, kuna mtoi anafaa kuingia shule, shule si ya baba yake, shule si ya mamake, anafaa kulipua hiyo school fees. Sasa nikisema ati ndoa, mapenzi bila do, hapo nitakuwa nadanganya. Though isikuwa ati ile do yenye unataka fancy thing, inakuwa tu ile yenye kama anaweza afford, penye anaweza afford, hapo ndio mfanye nini, ufikie.
Nifikie.
Usikuwe na ile unataka mingi na yenye ako nayo ni kidogo.
Okay.
Sasa unaona,
Ni nini umefanya hadi yenye mpaka sasa hii 5 years hadi mapenzi iko strong hadi naona unamtumikisha kazi? Unajua 5 years unasikianga tu mnaacha, hata utakangi mtu ajue umeoa. Unaonanga tu umeacha bibi kwa nyumba na unamwambia tutaonana. Bibi anakuambia wewe fika salama tuonane kesho. Ni nini hiyo umefanya mpaka sasa bado mko?
ya kwanza ukionyesha mwanaume unampenda, no matter the situation, no matter the condition, mwanaume mwenyewe atakupenda. Ukimpea, akikuja kwa nyumba anaona huyu mwanamke wangu though pengine ujitumi ati kutafuta, unajituma, anapata kila kitu umemwekea ready, vitu zake ziko sawa. Mwanaume hata kama ni wazimu kiasi gani atarudi chini, unaona. Alafu kama anaona pia umemtrust, yenye hata ukifanya kitu fulani yeye ako, wewe uko tu na yeye, hata maybe watu wanaongea hapo juu yake, unasimama na yeye. Hata kuwe mwanaume anakaaje, lazima pia wewe mahali atasimama na wewe, kumaanisha kwa hii mapenzi what matters ni trust. Bila trust hiyo mapenzi haiendi mbali.
Ah, and umeongea vizuri about trust. Nikikuuliza, do you trust him?
I do.
Out of scale of 100 unampea ngapi?
I give him 100 over 100.
Si rahisi.
Si rahisi, ni kung'ang'ana bro.
Okay.
Eh,
Unasikia, by the way, you have a good wife by the way. She's anakaa kimasomo alifika mbali.
tumejaribu penye uwezo ilifika mtu alifika.
Huku mharibia shule. I hope hukumharibia shule.
Ah.
Okay. If you don't mind, which work are you doing?
Mhm. Yes. Mhm. Mimi napatanga tu shughuli za kadere hivi.
Oh, you are driver.
Eh, ama drive.
Wenye nasikianga madriver wanakuanga hatari. Driver, wewe ni driver wa nini? Wa matatu ama wa lori?
Ah, sio matatu.
Eh.
Chauffeur yani nafanyia mtu kazi.
Oh, oh,
Yani anaweza niita anytime nipeleke place fulani.
oh.
Yeah, he pays me.
Ah, wewe ni private.
Yeah, chauffeur.
Oh, okay.
Yeah.
Ma'am, if you don't mind if I ask you this question, are you supportive to him?
Yeah. He is here, anaweza sema ye mwenyewe.
Ako supportive.
Na support.
Ako supportive aje?
Support design zote. Yani naweza kuwa hadi na do, naweza niekea yani do yangu fiti.
Kuacha tu.
Yani I can trust her with my cash. Yani naweza mwaminia asset zangu.
Which okay.
Yeah.
Advice gani unaweza pewa mama hapa nje ya kukaa na wanawake, ya kukaa na wanaume?
Jinsi ya kukaa na mwanaume.
Mimi kivyangu advice yenye naweza pea maybe hata couples wako young kama sisi, naweza sema ya kwanza, usiende pale na ile mind ya wanaume wote, weka wako kwa category yake. Wacha kusema wanaume wote wana cheat, no. Weka wako na uone venye huyu wako unamtoa kwa hii cheat yenye inasemekana hapa nje. Ufanye nini? Uangalie. Na second, kitu yenye naongelea nita repeat over and over, trust matters in marriages or even in relationship.
Pita tu.
Ukitrust mtu wako, si rahisi upate kuna venye unaweza mdoubt hata kazi. Kama for example mimi wangu umesikia anaenda wapi kazi usiku. Kama sina trust, unadhani angekuwa anafanya hiyo kazi for sahi ni 2 years akiwa kwa hiyo kazi angekuwa anafanya. Second, wewe mwanamke uko hapo, be submissive. Hata Biblia yenyewe inasema women should be submissive to their husbands. Just try. Hata kama uko na kazi, juu some of us wengine wamesoma wako na kazi zao, jaribu tu kukuwa submissive ili huyu mwanamke wako akuwe na easy time, hata kama condition ni ngumu kiasi gani. Sometimes kama sahii economy Kenya haitufanyi, sometimes si rahisi kwetu, lakini mpe tu peace of mind. Akipata hiyo 100, muonyeshe tu venye mnafaa kufanya nini, kufanya na hii 100. Na mwanamke hata inasemekana palipopote ndio akisimama na nyumba yake ndio nguzo ya nyumba. Ukiacha ukitoka kwa nyumba yako umebomoa nyumba yako, na kuna siku yenye itawahi fanya nini, itawahi simama.
Simama.
Sawa mwanamke, simama na nyumba, hata usikie sijui nini nini, wachana na za watu, ngoja yenye umeona na macho yako ndio ufanye nini, ndio ufanye, ndio uchukue action. Lakini hizi za nje wachana nayo. Ati sijui some of us, hata sisi tukiona wazazi wetu hawakuwa wame nini hiyo marriage yetu, hawakusupport,
Mm,
Hawakukubali.
hawakukubali.
hapa nakubali.
Okay.
But juu tulisimama na mapenzi yetu, sisi wawili ndio tunapendana na sisi wawili ndio tulikutana. Simama na mtu wako for better for worse. Hata kama hukufanya harusi but unajua that term, tumia that term. Yeah.
Oh, wazazi. So wazazi wa mama wa side ya msichana ama side ya kijana ndio walikuwa na issue wa gani?
Wote, 'cause me I'm a Luo, he is a Kikuyu. And you know the
Oh, okay.
Hiyo diversity ikaleta shida.
But sasa mli manage ama siku hizi bado hamko in good terms?
Tuko in good terms, they had to accept.
yeah.
Okay.
Yeah.
That's good. So,
Sasa tushapata watoi, tushaanza kulea watoto. They had to accept, tushawa name yani.
yeah.
Mbona kai unamget?
Na kuget.
So,
Unajua najuanga Mkikuyu akizaa kijana anamuita babake.
basi.
So, kuna kitu mimi nataka kufanya.
Mm.
I need to give you 30,000. Nataka niwapatie ushapeleka mahari, ashaleta mahari?
Bado situation bado imruhusu kidogo.
Okay.
Bado situation ikubali.
Sasa.
But mimi nitakusaidia upeleke mahari, umchukue rasmi.
Yeah.
Unajua this a Luo lady, they are very expensive by the way.
Mm.
Na kupata Luo lady kwenda kuchukua mahari, umemwambia venye kwenyu mnafaa waendie na tung'ombe nini,
Yeah, nimemwambia kila kitu.
Mm.
Nimemwambia
you understand? But unajua huku mahari unapelekanga mara moja. Ni kweli ama uongo?
Yeah.
ukweli.
Yeah.
Once. Unajua najuanga Wakikuyu wanasemanga mahari ni polepole.
Pole pole.
Ya
Mm, yeah. Ya huko ya kwetu ishangi.
huku inaendanga once na inaisha.
Yeah. Yeah.
You understand?
Yeah.
So mimi nitakusaidia. I will give you 6 cows. Ni sawa sawa?
Serious.
Niko serious. Nitakupatia ng'ombe 6 na 30,000.
Mabu. Nilikuwa.
You understand?
Yeah.
But in one condition. Lazima niangalie ndoa yenu, mnihakikishie hizi vitu mmetuambia hapa kama nyinyi wenyewe mnazifanya. Utoki nje ya ndoa, utoki nje ya ndoa. Kuhakikisha tu nyinyi wote mko wasafi kwa hii ndoa yenu. Hivyo tu. Na mimi nawazawadi.
Sasa hiyo itabidi tufanye nini sasa hiyo?
Okay, inakuanga very simple. Unajua saa hii kitu saa hii kona kila kitu yako, siri zako najua ni kitu moja, ni simu. Si ni kweli? So simu ndo mimi wanaangalia. Unanisaidia simu zenu, unanisaidia yako, unanisaidia yako, naangalia. But in case tupate, this is but in case tupate wewe uko loyal, anaenda nje ya ndoa, there is no 30,000. Ama uko loyal na yeye anaenda nje ya ndoa, there is no money na there is no cows. Ni lazima nyinyi wote mkue Loyal.
Loyal.
You understand?
Shida.
Yeah, hivyo tu, sijui mnaona aje.
Tunaweza kutrust na simu yetu. Umejua sahii Kenya,
Mm. Hata Kenya.
Unaweza tenze tena tokea mbio.
Ah, hapana, yote yote tumesimama na nyinyi bado mja buy trust.
umejua sahii Kenya maneno ni ngumu.
Yeah.
Mtu anaweza kuja ajiongelee hivyo, kumbe ni mtu waku.
Ah, ni ukweli but tunaona tuko na hadi kamera pale. Tuwezi toroka once. You understand? Eh, alafu naona hata mic zangu mko nazo. Nimwambia mimi naitwa Thompson. Hii channel yetu inaitwa Pastor Show. So it's a big channel by the way, hata ni venye nimesahau kuambia msubscribe. It's a big channel. Yeah, so siwezi toroka.
Okay.
Ni sawa sawa. So sisi tungesimama tu hapa, mimi nisimame hapa katikati yenu ndio nisitoroke. Simama tu hapo, mimi nisimame hapa ndio nisitoroke. Sawa sawa. Nisaidie simu yako, nisaidie yako. Anasema aje? Huyu arudi hivi. Anasema kuja hii side. Kabisa. Eh, tule tu password. Nisaidie yako pia.
Baby nini?
What is this? Hiyo imetoka wapi?
Hii nini?
Ah, mimi sijui kwenye nimetoka.
Hujui penye imetoka na imetoka kwa mfuko yako.
Na sasa mi babe natutumiangi hizi vitu na wewe, unaweza kuwa nimetoka wapi? Ndio ule saa hii kuongea ukweli.
Imetoka kwa mfuko yako surely. Unataka kusema imetoka ama keki imetoka wapi?
Eh. Ama mlikuwa mmediscuss mniweke hizi vitu kwa mfuko tena mkuja
Si imetoka kwa na nani?
Sana nani amekuwekea?
mnianike.
Na nani?
Nani amekuwekea?
Si maybe na
Tumediscuss na nani?
Hata
sistako. Si nilimwachaka kwa nyumba.
Mimi nichukue longi yako tu niweke trust kwa tangu lini nimewahi fanya kitu kaa hiyo?
Maybe anataka kunishikanisha na wewe.
Ama leo ndio nimeifanya? Mimi unaendanga kazi, unaenda vitu zako.
Yeah. Ah, mimi nauliza kuhusu vitu hatutumiangi na wewe. Unataka kusema naenda kuvitumia wapi?
Nikuulize, imetoka kwa mfuko yako kweli? Okay. Kumaanisha imekuja na nguvu za Mungu zikakaa kwa mfuko yako.
Si nguvu ya Mungu. Maybe wewe ndio ulikuwa umeziweka kwa hizi pesa. Kwani mimi ndio nifua nguo? Hizi mimi nifua hizi nguo.
Mimi nguo hii nguo ukumbuki jana ulikuwa umeivaa, leo ukasema unairudia juu ikuwa chafu.
Si ni wewe unazifuanga? Ehe.
Jana yote ukuona hii kitu after mimi nikufua nikakuanulia ukavaa tena ukarudi nayo. Jana yote hukuiona.
Jana yote nikuuliza juu tumeshinda na wewe imetoka wapi? Juu nilikuwa na vitu zote. Si nimeshinda nikikuspoil.
Wewe
Nimeshinda nikikuspoil.
ndio unafaa uniexplainie. Unafaa kuniexplainia kitu kama hiyo.
Nimeshinda nikitoa do kwa mfuko. Si labda wewe ndio basi umeniweka kwa mfuko. Ama morio wako basi. Mwenye hatutaki.
mwili wake mgani?
Maybe mwenye hatutaki.
Na ikaingiaje kwa mfuko yako?
Akakuja tu kwa mfuko yako akatafuta tu longi zote akapata yako.
Sasa sija sanitize, ushatu surprise.
Yeah.
Surely. Mimi niko hapa nimekutrust, ninachukua, yani nimechukua time yangu kila kitu nafanya.
Uja
Hata saa zenye hauna ninajisacrifice kuenda kufulia wamama wenzangu, nikuje niweke chakula kwa meza nikikusaidia, kumbe hii ndio kazi unaenda kufanya.
Sawa sawa, nikuulize je. Tuongee ukweli. Si hadi vitu zenyewe hatutumiangi.
niweke password. Niweke password.
Weka password. Weka password.
Hadi wewe unajua password.
Niweke password.
Weka hiyo password.
Unaweza weka hadi wewe.
Niweke password sikatai.
Hadi wewe unaweza weka.
Niweke password. Kazi imeanza kuwa rahisi.
Yaani wewe ndio nimekuwa nikikutrust hizo miaka zote.
Kazi imeanza kuwa rahisi. Pita tu.
Wewe ndio nimekuwa nikikutrust hizo siku nikijua hakuna mwanaume wangu hata nikipigia mademu wenzangu story. Hii ndio kenye umekuwa ukifanya.
Direct hapa kazi imeanza kuwa rahisi. Nisaidie yako pia. Ni sanitize hii yako ndio. Yaani okota kitu yako, usiogope.
Okota uweke kwa mfuko.
Okota tu.
Na kenye unaguzia huyu mtu ndio nashanga. Kama hakuna ka wewe ni loyal, wacha simu.
Mimi tu si ya.
Si yako lakini umeingiza kwa mfuko. Okay.
Na unataka sana tuanze kukesia vitu ziko kwa barabara.
Kwani imeanguka kwa barabara, unataka tuende tukesie kwa nyumba?
Sasa nimeingia WhatsApp message ya kwanza naona anachat na Vivian.
Vivian nani?
Nikusomee sijui. Kenya namwambia I hope leo utaongeza pesa. Mimi Nimechoka kuenda rounds mingi lakini huniongezi pesa. Unajua hata saa hii jina yangu imeanza kuwa kubwa. Akamwambia, so unataka tukuongeze pesa ngapi? Akamwambia, mimi kama mnipatii 100,000 leo sitalala na yeye. Akamwambia, we 100,000 is a lot of money. We unajua hata sisi wenyewe huwa hatushiki hiyo pesa. Unataka tukutolee wapi? Unataka kazi ama hutaki? Kama hutaki kazi utuambie, utoke, utuambie tukuachishe kazi.
Tunakulia brother.
Akamwambia no problem. Mimi akamwambia no problem, hata kama niko na shida hivyo hakuna vile nitakuwa natumika hivyo.
Hiyo chini.
Mnajua mnanifanya hadi nikirudi kwa nyumba si perform vizuri. Anamwambia Vivian akamwambia, so unamaanisha nini? After tumekusaidia saa hii ndio unaona unaweza tugeuka time tunakuhitaji sana. Kidogo tu. Acha tumalize.
Mbona relax?
After tumekusaidia saa hii ndio unaona unaweza tugeuka. After tumekusaidia hivyo sana saa hii ndio unaona unaweza tugeuka. Akamwambia mimi sijawageuka, mimi kenye nataka ni muongeze mshahara. Wewe unafikiria kuenda rounds 5 ni rahisi? Mimi kwani hiyo nguvu natoa wapi? Mimi hiyo nguvu natoa wapi? Akamwambia okay, no problem, we kuja to discuss but beba tools.
Ndio ni yangu bana.
Kumaanisha hizo ndio tools yenye ulikuwa umebeba.
Kwani are you our porn star?
Hizo ndio tools, yani ndio kazi umekuwa ukifanya usiku. Yaani nikuulize, hii ndio kazi umekuwa ukifanya usiku?
Naanza tumekashikisha 30K juu yako.
Juu yangu na message ndio imekuza na the tools. Juu acha niziite tools, nimeona zinaitwa tools kwa simu. Kumaanisha hii ndio kazi unaenda kufanya usiku. Hii ndio kazi unatokanga jioni kwenda kufanya. Hata kama ilikuwa ngumu, ilikuwa uende uanze kulala na wamama. Surely.
Mimi sijakutanisha, si ni wewe.
Ilikuwa utoke hapo uende kulala na wanawake.
Message
Hata kama maisha ilikuwa ngumu aje, eh?
Acha tuangalie yako basi.
Yangu iangaliwe.
ni zako bro.
Mbona unifanye kama mjinga, unifanye fala?
Niweke password.
Mbona unifanye fala? Mbona unifanye fala? Mimi ni fala. Kumaanisha mimi ni mjinga.
Hivyo babe.
Eh?
Sikia kama
Mimi nakuacha uende kazi, alafu inafika mahali unaenda kulala na wanawake kama unajiuza. Ushakuwa wanaume wa kujiuza, nianze kujua mapema.
sifike hapo.
Isifike wapi? Nishafika na hata ninaona nishaharibika kabisa. Juu sioni nikirudi nyuma. Hii ni kazi gani hii unanifanyisha? Yaani mimi naweza baki kwa nyumba nalala, wewe unaenda kulala na wanawake huko nje. Mimi nimekutrust all this while, lakini wewe unaenda kulala na hata kama kazi haingekuwa ungeniambia baby hivi na hivi na hivi. Si tungetafuta another alternative. Ungeenda kulala tu na wanawake ndio upate pesa. Eh?
Kama ni provide, wewe unataka bei tena zitoke wapi tena?
Kuprovide niende uende ujiuze. Ndio maana sometimes unafika kwa nyumba unasema wewe umechoka. Mimi naona tu mtu wangu amechoka juu kazi imekuwa mingi, kumbe umechoka juu umetoka kulala na wanawake huko nje.
Usifike hapo babe. Usifike hapo babe.
Isifike, imefika mimi penye imefika, imenifika mwisho. Nimekutrust hizo siku zote, hata mabeshte wangu venye nasifingi bwanangu nikiwa katikati ya mabeshte. Hizi ni gani? Wakisikia kitu kama hii nitakuwa kicheko ya mtaa.
Sasa ni na wewe unaenda kuwaambia.
Hii sio nikiwa na shida hizi.
Umesikia yangu iko na shida yote?
Sasa mimi
Umebeba tools. Unaona venye umezibeba hivyo hizo tools? Enda nazo ukijua. Unaona ile nyumba? Ni no go zone. Sikuone kwa nyumba palipopote. Na hata karibu na watoto wangu nisiwahi kwa maisha yangu yote. Juu ni kitu tunge discuss, ungeenda kujiuza huko nje ati ndio tuprovide.
sawa, nikuulize.
Ikukuwa lazima uende ufanye hiyo kazi. Tungekaa tuongee.
Sawa, nikuulize kama tungeenda kwenye tulikuwa tunaenda isipokuwa ni kiherehere yako imesimamishwa hapa na majamaa. Hii hata ingetokea.
Huyu mtu ana makosa, wacha kumwangushia ngori. Yeye ndiye alikwambia kuweke hiyo trust hapo ndani. Ubebe tools. Yeye ndiye amekwambia uandikie huyo mwanamke message. Yeye juu unamwangushia ngori.
Mimi sijamwangushia ngori.
Hata nikaa ni God ameangusha, ametuma huyu mtu hapa nijue ukweli wako.
Nasema tungeshughulika tu na maisha yetu. Tungeshughulika na maisha yetu sasa hivi tungekuwa hata umenifikisha stage sharudi.
Fikisha stage gani wewe enda. Nimekwambia uende. Unaona ile mlango ni no go zone.
Yaani uende hata sijui kenye niseme, nimefika mwisho. Mimi nimefika mwisho.
Hebu niseme.
Bro, sasa unaona kama venye ananifanya ba.
Mimi sasa nimekufanya aje? Mimi nimekufanya, kwani nimefanya nini?
Hata ni Mungu ni kama alikutuma hapa ndio tujue ukweli.
Mm.
Juu mimi nimetrust hata kama wakati ulikuwa unatufanyia interview.
Mm.
Si umeona nilikuwa nimemtrust. Eh, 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 don't. Si umeona nikimtrust kila kitu nilikuwa na msifu.
Mm.
Hebu niambie hiyo ni disappointment gani? Hiyo ni maneno gani? Nimekwambia uende na hata karibu na watoto wangu nisiwahi kukuona. Eh, eh, don't.
Wewe bado.
Nimekwambia don't. Tafadhali. Juu kenye unataka kuniambia siwezi sikia.
Nisikize.
Eh, eh.
Nisikize yake.
Unasikiza nini? Hapo kuna kitu ya kusikiza wewe ukiangalia.
Are you a confident? Director, kati hiyo kitu.